Na mtazamaji, karibu. Tunaendelea na mjadala wetu wa athari za mvua. Kwa hivi sasa tunazungumzia mafuriko, na tusiombe Mungu tufike kule kwa El Nino, maanake kutakuwa kubaya zaidi. Lakini kabla tulizungumzia hilo, kuna ndugu zetu ambao wanahitaji usaidizi kwa njia moja ama nyingine. Kama ulivyomsikia ndugu yangu hapa studioni anasema kwamba eneo la kaskazini mashariki mwa nchi yetu ya Kenya hali si nzuri zaidi. Mfano katika maeneo ya Garissa huko Wajir na wapi, hali si nzuri, basi hata wamelazimika ule msaada ambao wanaupeleka wauchukue kwa njia ya ndege sasa, manake barabara hazipitiki. Na kile ambacho kinatutia wasiwasi ni kwamba tutapoteza maisha sio tu kwa mvua, lakini hali ikiendelea hivi huenda tukapoteza pia maisha kwa mkurupuko wa maradhi ambao utakashuhudiwa, kwa sababu pia yale mashimo ya vyoo yameanza kutibuka kwa sababu ya mvua na maji ambayo yameingia katika ardhi ile. Hili la usalama wa makazi, usalama wa mifugo, jitihada zimeanza kuonekana.
No.
Je, kuna vikao ambavyo vinaendelea kwa hivi sasa kwa hofu ya lile janga ambalo tunalikodolea macho endapo mvua itaendelea kunyesha?
Yes, kunayo vikao ambavyo vinaendelea katika serikali kuu ambapo pia Red Cross inahusishwa katika serikali kuu na hata katika kule serikali za kaunti. Kunao vikao ambao vinaendelea, na hata saizi tukiongea kunazo zile assessment ambao zinaendelea ambao ni multi agency, sio shirika la Msalaba Mwekundu peke yake ama serikali peke yake wanafanya hizi assessment, lakini ni joint assessment ambapo kuna kama idara husika na masuala ya ukame NDMA wanahusishwa katika hiyo masuala ya assessment. Kuna serikali ya county, serikali kuu ya Kenya, national government, shirika la Msalaba Mwekundu. It's a joint assessment ambao wanafanya ili kuweza kuangalia ni mikakati gani ambayo tunaweza tukatumia ili kuweza kukabiliana na hili janga la mafuriko, na pia kuweza kujua ni mahitaji gani ambayo yanahitajika zaidi katika masuala ya afya, katika masuala ya shelter, ni kitu gani ambayo kinahitajika zaidi. Lakini wakati hii inaendelea, interventions pia nazo zinaendelea kufanyika. Kama ni kugawanya hizi masuala ya shelter, hizi NFIs tunapeana. Kama ni vyakula pia tunagawanya, na tunaangalia katika sehemu zingine ni kitu gani tupeane, ni pesa ili watu waweze kujinunulia chakula katika masoko kama Tana River hawajaathirika na masuala ya barabara. Kwa hivyo tunaangalia kama market survey ya masoko. Je, tukiwapatia pesa zinaweza zikawasaidia wao kwenda kujinunulia chakula ama tuwaletee chakula ili tuwapatie chakula, iwe tutagawanya chakula. Kwa hivyo kuna sehemu ambayo tunagawanya chakula, kuna sehemu ambayo hii assessment itatujulisha sisi ni what kind of interventions ama ni mikakati gani ambayo.
Nini ambacho kinahitajika zaidi kwa wale ndugu zetu?
Ndio.
Umezungumza swala zima la kwamba kila eneo sasa hivi ni kwamba mvua imegusa maeneo ama sekta tofauti tofauti, na mnajaribu kuangalia na kupata tathmini ya kina kujua hawa wanahitaji magodoro, hawa wanahitaji wapelekewe pesa, hawa wanahitaji vitu kama hivyo.
Ndio. Naam.
Lakini kuna swala ambalo nitaweza kuuliza kwa sababu mnafanya pamoja na serikali yetu, na serikali tayari kwa ishajipanga kusema kwamba kuna pesa zimetengwa ambayo itakuwa tunapambana na haya ambayo yako chini ya uwezo wetu kuweza kuepuka.
Ndio. Ndio.
Mmesaidika vipi? Mfano tukitumia mfano kama wa kaskazini mashariki ambapo barabara hazipitiki, kuna wanaohitaji afya, kuna wanaohitaji chakula, wanaohitaji makazi, wanahitaji dawa. Mmesaidika vipi na serikali tukichukua mfano wa eneo la kaskazini mashariki?
Mfano mmoja ya ile ushirikiano tuko nao na serikali, sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu hatuna ndege zozote za kuweza kufikisha ile msaada wetu katika hayo maeneo ambayo yameathirika. Kwa hivyo serikali wanatusaidia pia kutupatia ndege ili sisi tuweze kufikisha ile misaada tuko nayo katika zile familia zimeathirika. Huo ni mfano mmoja, lakini kuna ushirikiano ambao tuko nao baina sisi na serikali.
Naam, kwa nini nikakuulizia? Kwa sababu ukiangalia kama jana wengi ambao walikuwa wanasumbuka sana na mvua ambayo ilinyesha kwa kasi mno ni maeneo ya pwani.
Ndio.
Na kama unavyojua maeneo ya pwani ikiendelea sana sasa tutazungumza masuala mengine zaidi, kwa sababu wakati wa kiangazi kuna maeneo ambayo yanaathirika zaidi na pia wakati wa mafuriko yanaathirika. Mmejipangaje ama unawashaurije watu wa eneo la pwani?
Watu wa eneo la pwani, kwanza pwani sana sana athari ziko tofauti tofauti. Kuna athari kwa wavuvi wakati wa mafuriko, mpaka zile shoreline pia huwa zinaathirika. Kwa hivyo wavuvi kwenda kujipatia kipato chao kwenda kuvua ni hatari Kwa maisha yao wao wenyewe. Kwa hivyo tunajaribu kuhamasisha ama kwa hiyo information kuwafikia wale wavuvi wakati wa mvua kali wasiende hasa hasa katika hii masuala ya uvuvi kule deep sea, kwa sababu ya upepo mkali pengine inaweza ikawakumba na tukaweza tukawapoteza. Kwa hivyo kuna masuala ya uvuvi, kuna masuala ya hizi manyumba kuporomoka kama vile nimekuambia katika zile slum areas. Kuna majumba nyingi ambazo ni zimejengwa na udongo, nyumba ambazo hazikujengwa, haziko thabiti vizuri, pia hizo zinaweza zikaathirika.
Uko thabiti vizuri.
Kwa hivyo wale watu ambao wanaishi katika zile maporomokoni kule waweze kutoka katika hizo sehemu, kama mfano pale Chuda slums, kama unajua Moroto ya Chuda, Mburukenge, hizo sehemu ni sehemu za hatari za hawa watu kuishi.
Naam, naam.
Kwa hivyo maeneo kama hayo ni vizuri waondoke katika hizo sehemu, waje sehemu za juu ili kuweza kuepukana na ile vishindo vya maji ya mvua ambao wakati inateremka kwenda baharini.
Naam. Kuna swali moja la jepesi lakini huwa litiliwi mkazo, na wakati mwingine likiulizwa watu husema sasa mtaangalia maisha yenu ama mtaangalia hayo.
Ndio.
Mtu atakuuliza, mfano mtu aliye Moroto, natoka naenda wapi? Yaani natoka naelekea wapi? Kwa sababu atataji nataka makazi mbadala. Mfano umetoa wavuvi, watakwambia kweli sitaki kwenda kuvua katika maji yenye kina kirefu, lakini lazima niishi, lazima wanangu wale, lazima nivae na hali kadhalika.
Ndio. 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 Ndio.
Nikikaa nyumbani nafanya. Ni swali ambalo kimtazamo unasema kwamba hajali afya yake, lakini pia akikuangalia na kwamba wewe hujali pia maisha yake.
Ndio.
Sasa je, kuna fidia ya kipindi kama hiki kwa watu kama hao ama tunafanyaje? Ama ni wao tu wajali kesho yao
Sasa mfano watu ambao wanaishi katika sehemu za Moroto, kunao sehemu mbadala ambao huwa wanapatiwa na serikali ya kaunti, kama zile social halls. Unaona, katika kila sehemu ambao kuna hizo Moroto, mfano pale Chuda kutapata kunao Marycliff pale kunao social hall ambapo wanaweza kuenda kuishi pale kwa idhini ya serikali ya kaunti. Unaona, kwa muda mfupi, kwa sababu wasipatikane mtu ako kwenye nyumba amelala usiku wa manane alafu nyumba inamwangukia na kupoteza maisha yake. Nafikiri maisha yake ni muhimu zaidi.
kuliko hii hali ya kimaisha?
Yote ni muhimu, lakini mtu angalia maisha yake zaidi.
Kwa kweli, maanake maisha huwezi kuyanunua.
Unaona? Ndio. Kwa sababu huwezi ukasema tunangoja mpaka mtu apoteze maisha alafu ndio tuhame.
Ni muhimu kwa. Naam.
Unaona, katika hichi kipindi cha mvua kali tunaweza tukaondoka tukaishi katika hizi sehemu ambazo ni salama.
Ni salama.
Unaona? Na hawa wavuvi ambao wanaenda kwa uvuvi wanaweza kuangalia ni njia gani ya kuweza kukimu maisha yao kwa kipindi hichi kifupi.
Naam, kwa kipindi hichi kifupi.
Unaona, na hizi assessment pia zinaendelea. Wale ambao wameathirika zaidi, serikali wanaangalia ni njia gani ya kuweza kuwasaidia. Ndio nimekuambia kuna hizi cash transfer, pesa ambao wanapatiwa ili kuweza kwenda kununua vyakula katika hizi masoko ambazo ziko. Unaona? Kwa hivyo kuna interventions, kuna mikakati tofauti tofauti ambao wanapatiwa watu ambao wameathirika zaidi.
Naam, bila shaka ni swala la muhimu, manake tuna tabia fulani, kwa sababu kipindi hichi maisha ya kweli yanapiga watu chenga. Watu wanasema kwamba gharama ya maisha iko juu, lakini wakati wapigania gharama ya maisha ishuke chini, lazima pia maisha yako nayo pia uyape kipaumbele. Na kama alivyosema ni kwamba lazima uhakikishe kwamba wewe mwenyewe uko mahali ambapo utakuwa salama salmin, usidhurike kwa njia yoyote, alafu ndo upate nguvu za kutimisha ndoto zako za kimaisha. Lakini kama utakaa pale pale kwa kisingizio cha kwamba nitaelekea wapi, basi wewe yakikufika hata wale ambao ni tegemezi kwako ama wanakutegemea wao, utakuwa pia umewakwamisha kwa njia moja ama nyingine.
Ni kweli.
Nafikiri tusiangalie nitapewa nini, lakini kwanza okoa maisha yako, mengine yatafuata baadaye. Na tuje katika kipindi hiki ambacho hali ni ngumu ya kimaisha.
Naam.
Watu wanataka usalama wa maeneo, kwa sababu mvua kama ulivyosema kipindi cha wiki mbili, lakini imetupa ishara kwamba ikizidi namna hii tutazungumza mjadala mwingine tofauti katika nchi yetu hii ya Kenya. Ili swala la afya wakati mvua inanyesha ni swala moja ambalo ni muhimu, kwa sababu tuna tabia kwamba tulizungumzii mpaka tuanze kusikia kwamba idadi ya walio imefika watu 600, 700, tuanze kwenda mbio.
Naam.
Tunafanyaje kwa hivi sasa na maeneo kama vile ya kaskazini mashariki ambayo tayari tumeona imekuwa ikinyesha kwa kasi? Ni jitihada gani ambazo mmeziona nyinyi ambazo zimeanza kufanyiwa kazi?
Ndio. Nafikiri watu ambao wanaishi katika zile sehemu ambao maji tayari sehemu za mafuriko, mara nyingi maji tayari imekuwa contaminated na pengine uchafu ama vioo, ama ni vizuri wakazi katika hizo sehemu waweze kuchemsha maji kabla ya kunywa, ama waweze kutumia hizi dawa ambazo Kama ni Aquatabs ama ni Pur, dawa ambazo zitaweza zikasafisha ile maji ili ikuwe ni salama yeye kutumia. Unaona, tusiweze tukatumia maji baadaye tunaanza kusikia kuwa kuna kipindupindu kimeenea katika sehemu fulani, imeweza kumaliza watu kiasi fulani. Unaona, lazima pia tuchukue tahadhari. Unaona, kama ni sehemu za mvua, unajua lazima mbu wataweza kuongezeka. Kwa hivyo tusingojee mpaka tupate chikungunya ama unasikia kuna mkurupuko wa dengue fever ama pengine kuna malaria, tuweze tukalala katika neti. Unaona, na hizi neti zinapatikana katika hizi zahanati za serikali.
Serikali.
Unaona, na pia Kenya Red Cross wale ambao wameathirika zaidi katika ile shelter kit wanapatiwa ndani, pia tumeweka mosquito net ili wakati wameenda kulala waweze kulala chini ya neti ya mbu, ya kuzuia mbu.
Naam, kama watu wa shirika la Msalaba Mwekundu mnatupa ile huduma ya kwanza.
Naam.
Na sasa hivi naona mnatupa zaidi ya kwanza. Maanake mnafanya ni zaidi pia na huduma ya kwanza.
Ndio.
Na sidhani kwamba licha ya kwamba ndio mojawapo ya nguzo ambazo zipo katika majukumu yenu, mngependa kuona kwamba kila mwaka hali inabadilika. Yani kila mwaka linabadilika.
Ndio.
Kama leo mlishughulikia kitu fulani, wakati mwingine kitu fulani.
Ndio.
Kama taifa sisi, sizungumzi tu serikali na wananchi pamoja, tuna mapuuza ama shida iko wapi?
Ndio.
Kwa sababu ulivyosema kwamba kuna baadhi ambao ungependa serikali za kaunti zishirikiane, kuna watu wanaoishi nyanda za juu ambao unajua kwamba wataweza kusombwa na mafuriko na vitu kama hivyo, lakini sehemu zile ambazo ziliathirika mwaka uliopita zitaathirika mwaka huu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sehemu ambazo nyumba zilisombwa na maji zitasombwa na maji mwaka huu, na zilisombwa na maji miaka 6 iliyopita, na kuna uwezekano zikasombwa na maji miaka 5 inayokuja.
Ndio.
Ni nini ambacho hatufanyi sawa?
Hii shida ya mvua imekuwa kila mwaka tunasikia watu manyumba zimeanguka hivi, lakini najua serikali pia walikuwa na jitihada hiyo inaita cheap housing, kama ni watu kupatiwa majumba bei nafuu.
Nyumba ya bei nafuu.
Unaona, ikiwa hiyo itaweza kutekelezwa vizuri, nafikiri hii masuala ya manyumba kuanguka itaweza kupungua kwa kiasi kikubwa. Unaona, kwa sababu wanaoathirika zaidi ni wale watu ambao ni wanyonge katika jamii. Unaona, nyumba zao ni zile nyumba ambazo hazina nguvu. Unaona, wale wanyonge zaidi ndio wenye kuathirika zaidi. Kwa hivyo ikiwa hii hali
Hali itakuwa ni ya kujirudia.
kama itakuwa hakuna hii effort za hizi watu kupatiwa manyumba za kisawasawa, watu wataendelea kuishi katika masehemu zile za slums. Unaona, lazima watu wapatiwe option mbadala, unaona, ili waweze kuishi katika maisha mazuri zaidi.
Naam. Naam, kwa sababu unachokizungumza ni cha kuzingatiwa zaidi, kwa sababu kuna mito ambayo huvunja kingo zake kila wakati mvua inanyesha, na ukifuatilia kwa mvua hizi wiki mbili unaweza tabiri na ukajua kwamba hii utavunja kingo zake, na ukivunja kingo zake unapeleka athari kwa kijiji au jamii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hili swala limekuwa likishuhudiwa miaka fulani. Ni nini ambacho tufanye? Kwa sababu ni swala la mtu mmoja kuoteshewa kidole cha lawama ama ni swala la sote kujioteshea vidole vya lawama?
Kuna mambo ambayo jamii wanaweza kufanya na kuna mambo ambayo serikali pia wanaweza kufanya. Unaona? Upande wa jamii katika zile kingo za hizi mito, kunao vile wanaweza wakajenga kutumia pengine hizi neti na mawe ili kuzuia maji wakati kuna mafuriko, maji yasiweze kuingia kwa jamii. Na pia katika hizi nyumba ambazo tunaishi kuna zile viuno ambao ukiweza ukajenga utaweza ukazuia pia maji yasiweze kuangusha nyumba ama maji kuingia ndani ya nyumba. Kwa hivyo hizi ni juhudi ambazo jamii atakana wafanye. Na serikali atakana angalia wale wanyonge kabisa, ni njia gani ya kuweza kuwasaidia ili waweze kuishi katika maisha ambayo ni bora kuliko haya maisha ambayo wanaishi nao saizi.
Na bila shaka mtazamaji, kuna mengi ambayo tutaweza kuyazungumza. Anasema kwamba ni jitihada la sisi sote, ni sisi sote kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya wajibu wake kwa ufupi. Tusisubiri yule afanye ama yule, sote tuweze kuchukua majukumu yetu mikononi, licha kwamba kuna hali ngumu ya kimaisha. Nasisitiza kwa sababu hali ngumu ya kimaisha isiwe kama ndio singizio. Kuna watu wameweza kuchangia katika mtandao wa Twitter. Anasema Rashid Kongole kwanza kwa shirika la Msalaba Mwekundu, lakini nafikiri tusisubiri El Nino bala Simueli anasema nafikiri kwa maisha badala. Anasema badala ya kusubiri pesa kuzitumia wakati wa El Nino, tuzitumie sasa kujipanga kabla El Nino itufikie.
Ndio.
Maana tuna pesa tumeweza kuweka, na kwa mahesabu yetu ni kwamba tusubiri kwamba ikinyesha tupambane.
Ndio. Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Je, tufanye hesabu za kuondoa ama za kujumlisha?
Kuna kitu tunaita early action protocol. Sisi tulikuwa tayari tumeanza kuitekeleza. Ni kuwa kabla hujaathirika tayari kuna zile registration kwa zinafanyika zile sehemu ambao tunajua hapa hivi kila wakati kuna mvua, hawa ndio watu ambao wanaathirika zaidi. Kuna zile registration ambayo zinafanyika ili kuweza kuwasaidia kama ni kuhama ama kuweza kuchukua tahadhari yote ili wasiweze kuathirika na masuala ya mvua.
Kwa tayari kuna jitihada kwa zimeweza kufanyika hata kabla.
Unaona? Kabla hata mvua kufanyika. Unaona? Na sehemu kama ile ya Wajir, ile cash ambayo tunapanga kuipeana saizi ni inaitwa cash for evacuation. Unapatiwa pesa ili uweze kuhama katika ile sehemu ambayo tayari kuna mafuriko. Kuna sehemu ambayo ukienda kama ni mtaa mzima, yani kuna maji imejaa, hakuna hata nafasi ya ni kila mahali kumejaa, ni kama watu wanaishi katika ziwa.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo ile cash tunawapatia ni ili waweze kutoka waende katika sehemu ambazo ni salama kwao. Lakini early action protocol ni ile ambayo mikakati ambayo tutatumia kabla ya athari kuonekana. Unaona?
Na bila shaka ni swala la kuzingatia kwa sababu sasa hivi tunajua kwamba kuna kitita kimewekwa kianze kufanya kazi ikiwa kabla tujaelekea pabaya zaidi, kwa sababu hata hapa Nairobi kuna maeneo ambayo ikizidi sana tutatarajia vitu fulani.
Ndio.
Kwa nafikiri pia ni tayari hizo jitihada zipelekwe kule kabla mvua inyeshe kupitiliza, ili tuweze kuokoa makazi na tuweze kuokoa maisha.
Ndio.
Umezungumza kwamba kuna hospitali takriban 16 ambazo tayari zilikuwa zimeathirika na mafuriko, kwamba zimejaa maji.
Ndio. Zimejaa maji.
Ni hospitali ambazo ziko maeneo gani? Pengine
Maeneo ya sana sana ni maeneo ya Northeastern.
Naam.
Unaona, maeneo ya Northeastern, na tayari tumepeleka madawa huko na hiyo assessment inaendelea kukamilika. Kuna madaktari surge team ambao wako karibu kuwa deployed. Tunangoja tu kuona ile report ambayo itatoka, tujue ni mahitaji gani ambao wanahitaji, ndio tutajua ni watu gani ambao tunawapeleka huko. Lakini tayari tumetayarisha surge team ya kuweza kuwapeleka katika hiyo maeneo ili kuweza kuwasaidia katika masuala ya huduma za afya. Na tayari kuna wale watu wa paramedics walikuwa evacuated, tayari wako huko ili kuweza kutoa wale waathiriwa katika zile sehemu ambazo zimeathirika zaidi.
Na bila shaka, na ukiangalia licha kwamba tunazungumza sana kuhusiana na masuala ya kaskazini mashariki, lakini idadi ambao ndio kuna eneo la mashariki ambalo ukiangalia makazi yaliyoharibiwa idadi kubwa iko hapo, na pia ukiangalia walioathirika zaidi iko hapo, licha kwamba tunazungumzia kaskazini mashariki
Ndio. Ndio. Ndio.
na ukiangalia waliopoteza maisha zaidi hawako pale mashariki ama kaskazini mashariki.
Ndio.
Waliopoteza maisha wengi wako bonde la nini.
Bonde la Ufa.
Atakana tujifunze hapa.
Waliopoteza maisha wengi 15 wametoka bonde la Ufa, na hii nafikiri ni kwa sababu ya ile majumba kuanguka na ikaweza ikamaliza watu. Lakini ingawaje watu ambao wamepoteza makao, ukiangalia bonde la Ufa ni kiwango cha chini, lakini athari yake pia ni kubwa.
Naam.
Na katika sehemu za Northeastern na Upper Eastern wao karibu, yani wako karibu kuwa sambamba. Sema tu katika sehemu za Northeastern region watu ambao walipoteza makao ni wengi zaidi ukilinganisha na wale wa Eastern region. Unaona, Eastern region kuna watu 2190 ambao wameweza kupoteza sehemu zao za kuishi. Lakini ukiangalia katika Northeastern region kuna watu zaidi ya 20,000 ambao wameweza kupoteza sehemu zao za kuishi. Na ingawaje Northeastern region waliopoteza maisha yao ni wachache. Unaona? Kwa hivyo kote hatuwezi tukasema kuwa tunapeana priority kwa sehemu moja tukaacha hii nyingine.
Nyingine ni kila mahali panapohitaji na
Unaona? Kila mahali kuna mahitaji na kila mahali tunajaribu kusuluhisha.
kuweza kusuluhisha na kusaidia.
Ndio.
Miaka kama miwili iliyopita ama moja na nusu,
Naam.
Mlikuwa mshavaa mavazi yenu ya shirika la Msalaba Mwekundu mkiwa maeneo ya mashariki mwa Kenya.
Ndio. Okay.
Wakati huo ni ukame na kuna uhaba wa chakula.
Ndio. Ndio.
Na mkawa katika maeneo ya kaskazini mashariki, wakati huo ni ukame, kiangazi kimechacha na uhaba wa chakula.
Ndio. Ndio.
Sasa tumekuja katika mvua.
Ndio.
Mmevaa magwanda, mmekimbia tena maeneo yale yale. Kuna mafuriko na hali kadhalika na mvua inanyesha.
Ndio. Ndio.
Na itajirudia tamthilia kwamba baadaye mtarudi tena kule kule, hakuna chakula na hakuna kiangazi.
Ndio. Kuna ndio.
Hichi kitendawili kinateguliwa vipi?
Nafikiri hali ya maisha katika hizi sehemu ni duni ukilinganisha na hizi sehemu zingine. Unaona, upande wa wengi wanaoishi huku wanategemea aidha ni wanyama, ufugaji ama wanategemea nini kilimo, ukilinganisha na hizi sehemu nyingine ambazo tayari zimeendelea.
Naam.
Wakati imekuja athari ya aidha kuna njaa, baa la njaa, hawa ndio wanaathirika zaidi, kwa sababu tegemeo lao ni aidha wanyama ama ukulima, ufugaji ama ukulima. Unaona, huwezi ukalinganisha na kama hapa Nairobi.
Naam.
Hapa Nairobi hatutegemei sana ufugaji ama kilimo.
Naam. Naam.
Wale ambao wanategemea ufugaji na kilimo, mara nyingi hizi ndio wao ndo wanaathirika zaidi. Kama kuna baa la njaa, utapata hakuna uzalishaji wa chakula na pia wanyama wao wengi wanapoteza.
Naam.
Kama saizi wakati wa mafuriko, mashamba yameharibika, wanyama pia nimekwambia kuwa tumepoteza kulingana na rekodi yetu almost kuna wanyama 11,308 ambao wamepotezwa katika hii muda wa wiki mbili peke yake. Unaona? Kwa hivyo hizi familia ambazo zinaishi katika hizo sehemu, wao ndio wanaathirika zaidi.
Na kwa unasema ni jambo ambalo haliwezi kuepukika kwa sababu ya mazingira mwanzo ya kimaendeleo katika maeneo hayo na pia mazingira ya eneo lenyewe jinsi lilivyo.
Na pia livelihood yao, ile maisha yao, wao wanategemea ufugaji na pia ukulima.
Na tunaweza tegaje haya maji kwa sababu hatuwezi yategewa, lakini tunaweza tuyategaje haya maji katika maeneo yale ambao wakati mvua itaisha wataweza kutumia maji yale yale kuweza kujizalishia chakula. Maanake ni kwamba tutapitia kipindi kigumu, alafu baadaye mvua imemalizika, hawana maji tena, kilimo chao hakiwezi kuzalisha matunda, na pia vile vile mifugo wao watakufa kwa sababu hawana maji ya kutosha, na mito itakauka maji, itakuwa sasa ni historia ambayo imebadilika tena.
Ndio. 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 Ndio.
Nini ambacho unadhani kwamba nyinyi kama watu wa shirika la Msalaba Mwekundu mnaweza shauri asasi husika ziweke vitu gani kuhakikisha kwamba tutaweza kukata makali hali hii wakati wa kiangazi na wakati wa mvua kali?
Ndio. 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 Nafikiri hii inahitaji juhudi za idara tofauti tofauti, hasa hasa kwa serikali na pia washikadau, kuangalia ni njia gani ya kuweza kutega haya maji, kwa sababu utapata saizi kuna mafuriko, pengine baada ya mafuriko muda mchache tutasikia baa la njaa limeingia. Unaona, wakati mvua imekuja ni fursa adhimu yani kwetu sisi kuweza kutega haya maji ili iweze ikatusaidia wakati wa kiangazi.
Naam. Kiangazi.
Unaona, hii mvua tunatarajia kutoka saizi pengine by mwezi wa kwanza itakuwa imeisha, watu watasahau kuhusu mafuriko, utasikia kiangazi kimeingia.
Naam.
Unaona, alafu tutaanza pia kuona kutaabika kama taifa, wanyama wapati maji, pengine kilimo hakuna maji, na ambapo saizi hii maji tuko nayo tunaweza tukaitega.
Tutaabika kama taifa.
Unaona, lakini inataka jitihada ni kabla hii mvua kuanza ili tumejipanga.
Iwe tumejipanga. Na mtazamaji, nitakuwa napitia baadhi ya jumbe. Naona jumbe ni nyingi, na pia vile vile nitakuwa nazungumza na baadhi ya maripota wenzetu ambao wako sehemu tofauti tofauti ili tuhakikishe kwamba tunapata picha kamili ya maeneo jinsi yalivyo. Ndio hapa studioni ndugu zangu wa shirika la Msalaba Mwekundu waone jinsi mambo yalivyo, na pale ambapo panahitaji usaidizi wa dharura waharakishe kwamba wametupa usaidizi wa dharura, huku zile asasi husika zikiwajibika na pia serikali iwajibike kuhusiana na kwamba inalinda maisha ya Wakenya, mali yao, nikizungumza pia vile vile makazi na mifugo waliojaliwa kuwa nao.